هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Yeye ndiye aliyekuumbeni katika nafsi moja na katika hiyo hiyo akamfanya mwenzi wake ili akae naye kwa utulivu. Na anapomwingilia hubeba mzigo mwepesi akitembea nao. Anapokuwa mjamzito wote wawili humomba Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wao. Kama ukitupa mwana mwema, tutakuwa katika wanaoshukuru.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون.
Basi anapowapa mwana mwema, wanamfanyia washirikina Mwenyezi Mungu katika kile kile alichowapa. Mwenyezi Mungu ametukuka na huko kushirikisha kwao.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون
Ati wanawafanya viumbe kuwa ni washirika wa Mwenyezi Mungu, nao hawaumbi, bali wao ndio wanaumbwa.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Wala hawana uwezo wa kuwanusuru, wala wenyewe hawajinusuru.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم، سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Na mkiwaita kwenye uongofu hawakufuateni. Ni mamoja kwenu ikiwa mtawaita au mkinyamaza.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Hakika hao mnaowaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni waja mfano wenu nyinyi. Hebu waombeni nao wakuitikieni kama mnasema kweli.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Je, wao wanayo miguu ya kuendea au wanayo mikono ya kutetea au wanayo macho ya kuonea au wanayo masikio ya kusikizia? Sema, iiteni hiyo miungu yenu ya ushirikina, kisha nifanyieni mimi vitimbi, wala msinipe muhula.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Hakika mlinzi wangu ni Mwenyezi Mungu aliyeteremsha kitabu, naye ndiye awalindaye walio wema.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Na hao mnaowaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu hawawezi kukunusuruni, wala hawajinusuru wenyewe.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Na mkiwaita kwenye uongofu hawasikii, na unawaona wanakutazama, nao hawaoni.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Shikamana na kusamehe na amrisha mema, na jitenge na majahili.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Na uchochezi wa sheitani ukikuchochea, Basi omba ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Hakika yeye ni msikizi mjuzi.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Hakika wale wamchao Mungu zinapowagusa pepesi za shetani, mara huzindukana na hapo huwa wenye kuiona haki.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Na ndugu zao wanawavutia kwenye upotofu, kisha wao hawaachi.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na usipowaletea ishara waitakayo usema, kwa nini hukuibuni? Sema, mimi nafuata yanayofunuliwa kwangu kutokana na Mola mlezi wangu. Hii ni hoja zinazotoka kwa Mola wenu mlezi na uongofu na rehma kwa watu wanaoamini.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Na isomwapo Qur'ani isikilizeni na mnyamaze ili mpate kurehemewa.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Na mkumbuke Mola mlezi wako nafsini mwako kwa unyenyekevu na hofu, na bila ya kupiga kelele kwa kauli, asubuhi na jioni, wala usiwe miongoni mwa walioghafilika.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Hakika wale walioko kwa Mola wako mlezi hawajivuni wakaacha kumwabudu, na wanamtakasa na wanamsujudia.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Yeye ndiye Allah, Mwenyezi Mungu, aliyekuumbeni hapo mwanzo kwa nafsi moja, na akajalia katika nafsi ile ile mwenzie, na vizazi vyao vikaendelea kuwepo, nanyi mlikuwa mume na mke. Basi alipomuingilia akachukua mzigo mwepesi, naye ndiyo mimba changa inapokuwa kama pande la damu na pande la nyama, mimba ikiwa nzito katika tumbo lake huyo mke. Mume na mke humwomba Mola wao mlezi wakisema, wallahi ukitupa mwana mzima asiye na ila katika umbo lake, tutakushukuru kwa neema yako. Akishawapa wakitakacho, huwafanya masanamu ndiyo washirika wa Mwenyezi Mungu mtukufu katika ile zawadi yake ya ukarimu, kwa kuyatambikia kama kwamba ndiyo wanayashukuru. Na Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayestahiki kushukuriwa. Yeye ametukuka, hawezi kuwa kama hiyo miungu yao ya kishirikina. Je, inawafalia kumshirikisha Mwenyezi Mungu na masanamu yasiyoweza kuumba kitu, bali hayo yameumbwa na Mwenyezi Mungu? Wala hayawezi kuwasaidia hao wanaoyaabudu, wala hayajisaidii wenyewe akitokea mtu kuyashambulia. Na nyinyi mnaoyaabudu masanamu, mkiyaomba hayo masanamu ya kuongozeni mpate mnachokipenda, hayakuitikieni hayo myatakayo. Ni sawa sawa kwenu kuwa hapana faida ya kuwaomba au mkinyamaza. Hali yao haibadiliki vyovyote vile. Hakika hao mnaowaomba badala ya Mwenyezi Mungu na mkataraji nafuu kwao, wao wenyewe wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa hukumu ya maumbile yao. Kwani yeye Mwenyezi Mungu amewafanya wafuate amri yake mfano wenu nyinyi. Kama nyinyi mnasema kweli katika madai yenu kuwa hao wanaweza lolote, basi watakeni na wao wakutimilizieni. Bali haya masanamu ni duni kuliko nyinyi kwa kuumbwa na kuwa. Kwani wao wana miguu ya kuendea, au wana mikono ya kukinga madhara yasikupateni au yasiwapate wenyewe, au wana macho ya kuonea, au masikio ya kusikia hayo mnayoyataka wakakupeni?
Hawana chochote katika hayo. Vipi basi mnawashirikisha hao na Mwenyezi Mungu? Na ikiwa nyinyi mnadhani kuwa hiyo miungu ya uongo inaweza kunidhuru mimi au mtu yoyote, basi iiteni na mfanye njama zenu pamoja nao kama mtakavyo, bila ya kunipa muhula wala kungoja. Hao hakika hawawezi kitu, basi msiningojee na wala mimi siwabali. Hakika msaidizi wangu wa kuninusuru nanyi ni yeye Mwenyezi Mungu. Ulinzi wangu uko kwake, naye ndiye aliniteremshia Qur'an. Na yeye peke yake ndiye anayewanusuru waja wake waliowema. Na hayo masanamu mnayotaka kwao msaada badala ya Mwenyezi Mungu hayawezi kukusaidieni nyinyi wala kujisaidia wenyewe. Na ukiwataka uongofu katika yaliyo na kheri, nanyi hawalisikii ombi lenu licha ya kukuongozeni. Unawaona wanavyokukabili kama kwamba wanakutazama, na kumbe wao kwa hakika hawaoni kitu. Ewe nabii, waachilie mbali hao majahili, na endelea katika dini ya dawa, yani ya wito, na wachukulie watu kwa lilio wepesi kwao, na waamrishe kila jambo linalopendeza na kuingia akilini. Na shetani akikuchochea kwa wasiwasi ili apate kukuachisha ulioamrishwa, kama vile kukasirika kwa kushikilia kwao mambo ya shari, basi omba ulinzi wa Mwenyezi Mungu akuepushe naye huyo shetani. Kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na kujua kila linalotokea. Hakika wale wamchao Mola wao mlezi na wakaweka baina yao na maasi kinga cha kuzuia uchochezi wa shetani unaowapitia kuwaachisha yaliyo wajibu wao, hukumbuka uadui wa shetani na vitimbi vyake. Kwa hivyo hao wanaiona haki, basi ndio wanarejea. Na ndugu zao mashetani nao ni hao makafiri. Mashetani huwazidisha upotovu kwa kuwajaza wasiwasi, tena hawa makafiri hawaachi upotovu wao wakazingatia. Na usipowaletea makafiri ishara wanayoitaka kwa inadi na ukafiri, husema, kwa nini hukuitaka au hukuizuia? Makusudio yao ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizibuni aya zote. Waambie, mimi sifuati ila Qur'an ninayofunuliwa kwa wahi kutoka kwa Mola wangu mlezi. Na waambie, hii Qur'an ni hoja zinazotoka kwa Mola mlezi wenu kukuonyesheni njia za haki, nayo ina uongofu na rehma kwa waumini, kwa sababu wao wanaifuata kwa vitendo. Enyi waumini, mkisomewa Qur'an isikilizeni kwa masikio yenu, mpate kuzingatia mawaidha yake, na msikilize vizuri mpate kuipata rehma. Na mtaje Mola wako mlezi ndani ya nafsi yako, upate rahisi kuwa upo karibu na Mwenyezi Mungu kwa kumnyenyekea na kumhofu bila ya kupiga makelele, bali juu kidogo kuliko kwa siri, na chini ya kudhihirisha kwa maneno. Na umtaje na umkumbuke asubuhi na jioni, ili uanzie mchana wako kwa kumkumbuka Mola wako mlezi na uhitimishe kwayo vile vile. Na wakati wako wote usighafilike na kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hao walio karibu na Mola wako mlezi kwa utukufu na takrimu hawatatakabari wakaacha kumwabudu, na wanamtakasa Mwenyezi Mungu na kila lisiyofaa kwake, na wanamnyenyekea yeye.